Hello. Hello, everyone. Thank you for coming here. Thank you. We are celebrating my dad's life. I know it has been hard for you all, but now it's not a secret anymore. I know we all loved my dad. He always used to be a jokester, used to laugh every time, and he's a loving dad. He was a very, very nice guy, always willing to make people's day more amazing and wonderful. So hereby now, we all love him. We all love him. He used to work hard. He used to say that I'm the best thing that ever happened to him. And me, myself, I love him so much. Thank you. Goodbye.
Mwakilishi RG Brothers, karibu. Wakati huo kwa niaba ya mwajiri wake wa kwanza kupitia kipindi mashuhuri kabisa FNL Friday Night Live East Africa Television, naomba msogee.
Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi wa dini, familia ikiongozwa na kaka yetu mlezi Magai, mtoto wa marehemu, mke wa marehemu, ndugu waombolezaji wote, poleni sana kwa msiba huu mzito kwetu sote. Nimesimama hapa kwa majonzi mazito sana nikiwawakilisha ndugu zangu wa RG Brothers ambao kwa kweli maisha mengi ya jioni wameyatumikia vizuri na kaka yetu Ssebo. Kila mmoja hapa kutoka RG Brothers akisimama ana mengi kifuani mwake ya kusema, ya kushukuru jinsi ambavyo tuliweza kuishi na kaka yetu Ssebo. Sasa niwaombe tu RG Brothers popote mlipo, kabla sijasema nayotaka kuyasema, tusimame ili tuweze ku RG Brothers wote tu. Hao ni sehemu na baadhi ya RG Brothers, nawashukuru sana. Kaka Ssebo ni kiongozi anayeacha alama. Naomba kama alivyosema Ssebo, ameacha alama kubwa sana kwenye kundi letu la RG Brothers kwa sababu yeye ndiye alikuwa mmoja wa viongozi waanzilishi na mpaka na mauti inamkuta ndiye msemaji wa bodi ya wadhamini ya RG Brothers. Ametuongoza katika msimamo, kushikamana kama familia katika nyakati zote ngumu na nzuri. Amekuwa mwenyekiti wa harusi nyingi za vijana wengi wa RG. Ssebo amekuwa Mtanzania zaidi ya Watanzania na Watanzania wakampenda sana na walimpenda hata kuliko Waganda wanavyompenda Ssebo. Ssebo aliwapenda sana Watanzania na kuwatumikia kwa dhati ya vitendo kutoka rohoni. Ssebo hana jambo dogo. Alipoambiwa kusimamia jambo, iwe harusi au msiba, aliupanga katika hadhi stahiki. Na najua sisi kama RG Brothers tulitamani sana kumwaga na pamoja na EFM na watu wote tulitamani sana kuwa na Ssebo uwanjani pale, lakini kumbe Ssebo alitaka tuje tumwage katika nyumba ya Mungu. Ssebo alikuwa ni mtu mwema, Mara ya mwisho tulishiriki naye kikamilifu na kumuaga mwana RG Brothers mwingine mpaka kule Moshi, kaka yetu Ngalo, ambao pia wote hawa walikuwa ni waanzilishi wa RG Brothers. Ssebo, salimia Ngalo na Gardner. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tangulia kaka, RG Brothers inakulilia na wamejipanga kukupeleka mpaka kule nyumbani Uganda kwa familia, na siku moja ikimpendeza Mungu tuonane tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Dennis Busulwa, familia ya EFM TVE, wadau wa vyombo vya habari na waombolezaji wenzangu. Leo tumekusanyika hapa kumwenzi na kuaga mwili wa ndugu yetu ambaye hakuwa tu kiongozi kwenye tasnia ya habari, bali kwa wengi alikuwa Ssebo. Mtu aliyependa kujifunza, mtu aliyependa kusaidia wengine kukua na aliyefanya kazi yake kwa shauku ya kweli. Ssebo alituonyesha kwamba television inaweza kuwa mahali pa kuunganisha watu, kuhamasisha vipaji na kujenga historia. Alikuja kusoma hapa Tanzania na baadaye kujiunga na EATV. Wengi walimfahamu kama mtangazaji wa kwanza wa kipindi cha Friday Night Live. Kupitia nafasi hiyo, Ssebo aliunganisha vijana, alitoa jukwaa kwa vipaji vipya na alichangia kujenga utamaduni wa muziki na burudani ambao leo tunauthamini sana. Alikuwa daraja la kufikisha ndoto hizo kwa hadhira ya Afrika Mashariki. Ssebo aliendelea na safari yake hadi kufikia nafasi ya uongozi wenye maono EFM na TVE. Kwa waliopata nafasi ya kuwa karibu naye, wanajua kwamba nguvu yake haikuwa tu kwenye kupaza sauti, bali ilikuwa pia kwenye maono yake. Leo kwa huzuni kubwa tunasema tutaonana baadaye, lakini pia tunasema asante Ssebo kwa mchango wako, kwa vipaji ulivyoviibua na kwa njia uliyoifungulia kwa wengine. Pumzika kwa amani Ssebo. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Karibu washikaji. Baada ya hapo, kwa niaba ya makanisa ya madhehebu mbalimbali, ndugu Mwamposa salamu fupi, na ndugu Nsekela mkurugenzi wa CRDB salamu fupi, naomba mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa pole kwa viongozi wetu kwa kushiriki nasi katika msiba huu. Natoa pole kwa familia nzima ya Ssebo, natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wafiwa wote. Poleni sana. Ssebo alikuwa pamoja nasi katika mambo mengi ya kijamii kwa grupu yetu pale Rose Garden na 777. Tulikuwa tukishirikiana naye sana kwa mambo ya msingi ya kijamii. Popote pale ilipotokea jambo tulikuwa naye pamoja. Kwa hiyo ni kiungo, alikuwa kiungo muhimu sana katika umoja wetu sisi, sababu alikuwa mwalimu na kiongozi. Alipenda sana kufundisha watu waliokuwa wanamzunguka pamoja na kuwaongoza kwa umakini mkubwa. Alikuwa na uelewa mkubwa sana wa mambo. Kwa hiyo tumepoteza kiungo mkubwa sana katika umoja wetu. Kama timu ya mpira inavyokuwa na mchezaji nyota kama Cristiano Ronaldo, akitoka kwenye timu inakuwa mtihani. Unaweza ku replace mchezaji mwingine akawa bora zaidi, au ka replace mchezaji mwingine ukawa umepoteza. Kwa hiyo Ssebo sisi ametuachia pengo kubwa sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, tutakutana naye tena huko mbinguni. Amen. Poleni sana.
Asante washikaji, ni kati ya kundi la kijamii lenye nguvu pia kwa jamii, na Baba Likoko anawafahamu hao nguvu yao, wapo wakina Munasa humo ndani na wengine. Basi nikuombe kwa heshima Baba Askofu kwa niaba ya makanisa mbalimbali kwa salamu, na baada yako atafuata ndugu Majid Nsekela naye kwa salamu za wakuu wa mataasisi waliofika. Baba Askofu, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu waombolezaji, familia ya ndugu Sebo, mtoto, mke na familia ya EFM, mimi nisimame kama kuwakilisha viongozi wa dini mbalimbali ambao tuko hapa, lakini vile vile kama mmoja wa watu wa karibu sana kwenye familia ya EFM, na Sebo amekuwa baraka sana. Jambo kama hili tunajua linaumiza, lakini tumemsikia mtoto akiwa amejitia nguvu, anasema kusherekea maisha ya baba yake. Tunachopaswa kujua ni kwamba sisi kimaandiko, maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 12, basi utufundishe kuhesabu siku zetu tupate moyo wa hekima. Tunapokuja katika eneo kama hili la kumwaga mpendwa wetu, jambo moja tunapaswa kupata elimu ya maisha na kumwambia Mungu, tufundishe kuzihesabu siku zetu tupate kujua sisi sio wa kudumu hapa. Tunamshukuru Mungu kwa mahubiri yaliyonenwa, lakini pia tuondoke na elimu ndani yetu kwamba kuna siku na sisi tutalala kama mtu wa Mungu Sebo. Tujiandae. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Mungu atie nguvu familia, Mungu atie nguvu ndugu jamaa na marafiki, na Mungu atutie nguvu sote. Tunachopaswa kufanya ni kukubali kwamba ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu Sebo ameondoka, hatuko naye duniani. Tukishakubali mioyoni mwetu, tutamlaza kwa amani, tutamwaga kwa amani, na Mungu atutie nguvu sote. Amani iwe nasi. Amen.
Karibu mkurugenzi wa benki ya CRDB kwa niaba ya mataasisi yote ya kifedha yaliyopo hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, utakuwa unajiandaa kwa niaba ya marafiki ambao ni wakuu wa wilaya waliokuwa karibu na Sebo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, viongozi wetu wa dini, familia ya marehemu kaka Sebo, marafiki wa karibu, waombolezaji wenzangu, habari ya mchana. Kwa masikitiko makubwa, nami naomba niungane na waombolezaji wengine kutoa pole, kwa sababu msiba huu wengi tuliupata kwa mshtuko. Na ni kweli Baba Paroko amesema siku imefika, lakini mshtuko tuliupata wa askofu. Natoa pole sana kwa mke wake na familia. Kwa wengi wetu hatukujua jina lake lingine, hata mimi leo nimelisikia kutoka kwa Paroko, kwa sababu tulimjua kama Sebo na ndio jina ambalo tumelifahamu kwa kipindi chote. Lakini wengi mnafahamu Ssebo ameishi hapa nchini kwa muda mrefu sana, lakini ni mkazi na mwenyeji wa Uganda. Katika lugha ya Kiganda, neno Ssebo lina maana kubwa sana. Ni neno linalotumiwa kumtaja mwanamume anayeheshimika, mwenye utu, mwenye busara, anayestahili heshima katika jamii. Kwa namna ya kipekee, wengi mmesikia wameongea waliokuja mbele, tumemsikiliza viongozi wa dini, na tunaamini kabisa ndugu yetu ameishi kulingana na hadhi ya jina lake. Alikuwa ni Ssebo wa kweli. Alianza kujulikana kwa jina hilo katika kazi yake kama mtangazaji mahiri, mwandishi wa habari na mwelimishaji wa jamii, hasa kwa vijana. Kupitia vipindi vyake na kazi zake katika vyombo vya habari, aliweza kuwafikia watu wengi na kuwa chachu katika jamii. Na hapa nikiongea kwa niaba ya taasisi ya fedha na hasa benki yetu ya benki ya CRDB, Ssebo alikuwa ni balozi mzuri na tumefanya naye kazi sana. Alitumika kuelimisha jamii elimu ya fedha na kutoa mafundisho mbalimbali na akiwaasa vijana kujua umuhimu wa kuwekeza. Lakini zaidi ya taaluma yake, ndugu Ssebo alikuwa mtu anayependa watu, aliyependa kuunganisha wengi na aliyekuwa tayari kusaidia pale alipohitajika. Kwa hakika ndugu yetu Ssebo ameacha alama kubwa katika tasnia ya habari, katika jamii, katika maisha ya watu wengi waliopata bahati ya kumfikia. Kwa wakati huu ambao tunajua ni mgumu, maana siku yake imetimia, nichukue fursa hii kuungana na waombolezaji wote kumpa pole mke wake na mtoto wake. Niwape pole sana familia ya EFM. Najua mmempoteza mfanyakazi mwenzenu. Kwa wafanyakazi wote ni mwanafamilia, atakumbukwa kwa mengi mazuri aliyofanya. Natoa pole kwa wenzetu ambao ni marafiki wake, lakini kwa wana Uganda tunasema pole na tunawashukuru sana kwa sababu mliweza kumpata kijana ambaye ameacha alama na amekuwa balozi mwema katika nchi ya jirani. Tamkumbuka, mnaweza kawa mnaumia upande wenu, lakini sisi kwa Tanzania tumempoteza mtu muhimu. Tunaungana nanyi kuomboleza kifo chake. Sasa katika lugha ya Kiganda ni lugha nzuri sana na huwa ni lugha ambayo ukisikiliza unafurahi. Sikuwa na maneno mengi mazuri ya kumwaga ndugu yangu, rafiki yangu. Ni maneno machache tu na yanaendana na lugha yake, kwa maana ya jina lake la Ssebo. Nitatamka kwa Kiganda, wale wachache wataelewa waliomo ndani kama Mheshimiwa Balozi na wengine. Tasema hivi: Ssebo wafa omwagala webale nnyo ku bulamu bw'obulungi n'ekitiibwa ky'otudeke, owummule n'emirembe, owummule n'emirembe. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani. Asanteni Baba Askofu.
Ndugu Nsekela, nilijua utamalizia na ule usemi ulikuwa maarufu sana ambao ulinakiliwa kwa sauti ya Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Aliwauliza, you want another rap? Wakasema yes Ssebo. Nilijua utamalizia na hiyo. Basi kwa upekee naomba Baby Kabae, Mheshimiwa Kinje kwa niaba ya wabunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Sixtus Mapunda, nitamalizia na hairakia itayosalia ya viongozi wakuu wa serikali. Baby Kabae ndiye mtunzi na mbatizaji wa jina Ssebo. Kwa upekee tukupe pole yako sana. Karibu kwa ufupi. Mheshimiwa Kinje, naomba ujiandae.
Habari za asubuhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naitwa Baby Kabae. Sebo alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, wa familia pia. Pole sana dadangu Claire. Kaden, I'm sorry. Greetings from my children as well and to you. Uncle, pole. Sebo mpaka leo nafikiri bado tunaulizana hilo jina ilitokea wapi, lakini ilitokea wakati tunafanya kipindi cha asubuhi Radio East Africa, The Breakfast Show. Tulikuwa tumepata kitu asubuhi tunaongea mimi na Kwach. Kwach pia ni marehemu. Kwa wakati huo pia ningependa pia kutoa pole kutoka familia ya Edward Kwach, ambapo mwaka jana nafikiri wengi mlituona tulienda kumzika Edward Kwach Nairobi, Kenya, tukaendelea mpaka Kisumu kwao Siaya. Kwach alikufa tarehe Aprili 29 mara tu baada ya kutoka Tanzania. Tulikuwa tumetoka kufanya party ya birthday ya Sebo tarehe 28 Februari. Kwa hivyo Kwach alikuwa amekuja Dar es Salaam, tukaenjoy na dada yetu Jide Nyumbani Lounge. Jide, naomba usimame jamani. Jide ni mmoja wa rafiki karibu sana wa Sebo ambaye Sebo alituweka pamoja wakati wote. Kwa hiyo Kwach alifariki haijafika hata mwaka, na leo hii Sebo naye amefuata. Kwa hivyo siku hiyo tulikuwa watatu, mimi, Sebo na Kwach, na kwenye gazeti ya Monitor asubuhi, kwa sababu tunafanya taarifa zote za habari kutoka nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda, kulikuwa kuna picha ya Kabaka ambaye ndio kiongozi wa Waganda. Anapita. Sasa kwa heshima watu wanakuwa wanalala chini. Kwach akamuuliza Sebo, kwa nini wanafanya hivi? Akasema kwa sababu Kabaka ni mtu mwenye hadhi na heshima. Na nakumbuka kulitokea kidogo mzozo pale studio, na baada ya hapo nikamuuliza Sebo, naweza kukuita nani? Dennis, wakati huo alikuwa anaitwa Dennis. Dennis, naweza kukuita nani? Akasema Sebo ni jina la heshima, la hadhi, la mtu ambaye ana nafasi kwenye jamii. Kutoka hapo yeye alikuwa ananiita Nyabo. Nyabo kwa Kiganda ni mwanamke ambaye pia ana hadhi na nafasi, kwa sababu alikuwa ni mgeni pale studio, alikuwa ananiita Nyabo Dennis. Baada ya hapo nikambatiza jina hapo hapo kwenye kipindi Sebo. Lakini huwa tulikuwa na utata na Kwach, nani ndo alimpa jina Dennis kumuita jina Sebo, ni mimi au ni Kwach? Mwaka jana tulikuwa na JD na wengine pale Nyumbani Lounge, wote watatu ndio tukaanza kubishana, ni mimi au ni wewe ndio ulimpa jina la Dennis kuitwa Sebo. Wote wameondoka, kwa hivyo nafikiri basi tabaki mimi ndo nilimpa jina Sebo. Mwenyewe alisema hivyo kwenye interview ya kipindi changu cha Shajara ambayo nilikuwa nafanya, Sebo alikuwepo. Lakini cha muhimu labda ningependa kuongezea hapo ni kwamba RG Brothers Magai, tangia siku ya kwanza mnakutana na Sebo, tupo pamoja. Dennis, kikubwa ni kwamba Dennis alikuja Tanzania kusoma sheria darasa moja na Jose, Ridwan Kikwete, Upendo, wote tulikuwa tuna hang pamoja wakati huo tunaenda out. Akakutana na Magai, alikuwa anafanya internship advocates. Asubuhi tulikuwa tunampeleka ofisini Ima kule Lao Masha na wengine. Alikuwa Dennis Busulwa. Baada ya kukutana na Watanzania na Wakenya na kupendwa na watu RG Mlatie, wakati huo G7, G8 na wengine wengi akina Kinje, jina likabadilika kutoka Dennis hadi Sebo. He came to Tanzania as Dennis, but Claire, tell Jaja, he's living here as Sebo. He came as Dennis, but because of the love of Tanzanians, he is living here as Sebo. Alikuja kama Dennis, akawapenda wote, mkampenda, na anaondoka leo kama Sebo. Asanteni sana.
Asifiwe Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu kwa kweli bado kama siamini. Sebo alikuwa rafiki yangu sana, mdogo wangu. Nilikutana na Sebo siku ya kwanza ambayo amekuja kujiandikisha alipokuja Mlimani pale Chua.
Ilitokea siku hiyo mimi na rafiki yangu mwingine marehemu Ipi Malichela tulikuwepo pale, lakini kusema ukweli hata nikitaka kumuongelea Sebo nashindwa, kwa sababu ni binadamu ambaye alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu wa watu. Mimi amekuwa makamu mwenyekiti wa harusi yangu. Sebo ameshiriki sana kwenye msiba ya wazazi wangu, lakini katika maisha yangu Sebo nilikuwa naye karibu sana. Na kumzungumzia Sebo hatuwezi kumaliza hapa, ila kwa ufupi nasema Mungu amweke mahali pema. Siku ya mwisho nimekutana na Seba kwenye msiba wa MC Pilipili Dodoma. Tulikaa mimi, Sebo, Tale Tale na watu wengine. Mimi napenda sana kupiga picha za memory. Wakati nataka kupiga picha, Babu Tale akakimbia. Sebo akasema tupige. Akasema huwezi kujua hii ni picha yetu ya mwisho, na kweli ndio ilikuwa picha yangu ya mwisho na yeye. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Ningependa kuwapa pole sana familia ya Sebo waliotoka Uganda, lakini familia kubwa ya Sebo hapa Dar es Salaam Tanzania. Asanteni.
Kwa upekee ndugu Sebo amefanya kazi na wabunge waliofika kwa ukaribu. Kila mmoja walau alitamani aseme, lakini muda nilioelekezwa na viongozi wetu wa kanisa umenibana. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Nape na waheshimiwa wabunge mliopo wote, mtafika hapa mbele kwa pamoja, lakini Mheshimiwa Nape utasema sasa kwa niaba, kwa sababu pia ulikuwa una karibu naye kwa upekee na hili linafahamika. Waheshimiwa wabunge wote tunaomba kwa pamoja muongozane. Wakati huo, kama nilivyosema mwanzo, mkurugenzi wa EFM una